President William Ruto, habari zenu? Mimi nawasalimu nyote, mimi niko salama. Sasa mlinitumia DCI na mimi pia nilisema mimi ni komanda, na hiyo mambo mliona State House, hiyo ni jeshi. So mimi sitaki tupimane nguvu, kwa sababu mlikula bahati hamkunipiga na DCI hawakunipiga. Kama ningepigwa, ujue sasa hatungekuwa tunaongea maneno ya ndege, ingekuwa ni nyuki. Sasa hii mngekuwa mmeandaliwa, mngekuwa mnaona hivi na macho, mngekuwa hivi mnaona hivi, kitaka kufungua macho unaona hivi. So mimi sitaki mambo na vita. Mimi nilisema sihitaji bunduki. Sasa hizo ndege mliona, mnaweza piga ngapi? Mnaweza piga risasi ndege ngapi hao? Sasa kuna zingine sasa zinaitwa nyuki. Kwa hivyo si vizuri tuanze vita tafadhali, William Ruto, mimi nakuomba, nataka tufanye kolabo ya uongozi, tubadilishe hii Kenya, kwa sababu mimi tukianza vita mambo ingine si mzuri, kwa sababu utaniumiza na mimi bado nitakuumiza, kwa sababu hata mimi nilikwambia nimepewa nguvu na Mwenyezi Mungu na nimekuja kuleta ufalme wa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Kwa hivyo vita hii si mzuri, tutaanza kubishana, tutapoteza wakati, tutapoteza pesa na si vizuri. Kwa hivyo mimi nataka tuonane na wewe tufanye kolabo, kwa sababu demokrasia hata tukiipea miaka ingine 100 haitabadilisha kitu. Ni hiyo njia ambayo tumepita ya demokrasia, hiyo njia haiwezi tufikisha Canaan. Ni kudanganywa, tulidanganywa na wazungu. Na mimi najua ile shida ina Wakenya wanapitia. Nataka sasa tufanye kolabo. Sasa tukue ni mimi na wewe, sababu sisi wote ni makomanda, na tukisema ni vita tutaumizana bure, sababu ukinitumia DCI na mimi nitakutumia wanyama. Unaweza pata hata Nairobi National Park imehamia State House. Hmm? Ukinipiga na mimi nitakutumia nyuki zikupige. Hizo vitu zikukupiga kwa sababu hamukunipiga. Hamukunipiga wakati nilishikwa na DCI, hawakunitemea hata mate. Sasa kama wangenipiga saa hii mngekuwa mnaona hivi. Tungetuma nyuki na zikiwaandalia vizuri sana. So mimi sitaki maneno ya vita, nataka tushirikiane, tufanye kolabo ya uongozi. Mimi najua ile shida inafanya Wakenya walie kila siku. So mimi nataka tufanye kolabo na wewe, tutengeneze Kenya na tutengenezee Wakenya maisha, mambo ikue sawa na mambo ikue salama. Nataka uniite, nikuje, tushirikiane, tufanye kolabo ya uongozi, tuongoze hii Kenya vizuri. Hawa watu wana shida huku wakipiga kelele na siasa, hakuna uchaguzi. Hiyo siwezi kubali ifanyike. Hakuna uchaguzi itafanyika huku, sitakubali. Hawa mimi najua venye tutazima ndo Kenya ikuwe na utulivu kiasi, kwa sababu wanasiasa wanafanyaga watu wasifanye kazi. Sasa akili yako saa hii inafikiria tu 2027, wacha kufikiria hiyo mambo. Sasa mimi nataka unitafute nikuonyeshe vile tutapanga hii Kenya isimame na itulie. Asante sana.
We, nilikuwa nasema huyu kijana anaweza kuwa ametumwa na Mungu, but hey, nikimsikiza vizuri naona ni kama anatumia bangi kidogo, watu wangu. And I remember yeye mwenyewe alisema kuwa hatumii bangi, na pia alishikwa last week, I hope guys mnakumbuka, on Thursday na akaachiliwa on Friday. Okay, umesikia venye amesema like ile time yenye alishikwa na DCI alishikwa na akaachiliwa, na sababu ya kushikwa ilikuwa like alikuwa anataka inaitwa ku overtake the government. Okay, alikuwa anasema the president should step down, na yeye sasa ndio anafaa asimame mahali pa president. Akasema na kama president atatoka pale, yeye atamtoa pale, yani itakuwa vita, sorry, itakuwa vita baya sana na yeye atamtoa pale president cha nguvu until achukue hiyo uongozi. So the DCI wakamshika, wakaenda na yeye, wakamquestion and after that wakamwachilia. Sisi hatujui chenye kilifanyika huko, but yeye mwenyewe alikuja akasema kuwa hakuna kitu alifanyiwa.
Okay, but kitu yenye ilichukuliwa ni simu yake. Akasema kwa hivyo haezi access the account yenye alikuwa nayo ya TikTok, so ilibidi afungue account ingine. And after kufungua account, for me I have experienced ako na uoga. Si unaona nini video za kwanza akiongea, video za kwanza alikuwa na a lot of courage, okay, but from time yenye ametoka pale DCI until today, statement yote ana make, he is very very tasema aje, yani anatamka maneno kwa anajaribu kuangalia maneno yenye anatamka, hataki aongee kitu yenye inaweza mfunga ama kitu yenye inaweza mkwaza. Although kuna video ingine nimesikia saizi akiongea, but sijaiweka hapa juu, ameongea na Kikuyu. Alikuwa anaongelesha Uhuru Muigai Kenyatta, former president. Alikuwa anamwambia kuwa yeye anataka akutane na yeye because he want to change the country. Na yeye kubadilisha nchi, kitu ya kwanza anasema what he will fight for ni mashamba. Amesema watu wote wako na mashamba makubwa ni za nini? Hizi mashamba kubwa kubwa, kila Mungu akiumba kila mtu alimuumba akuwe anapata mahali pa kukaa. But saizi hizo mashamba zote zishanyakuliwa na watu. Saizi watu wamejazana Nairobi, hawana mahali pa kukaa, wengine wanalala nje, hawana shamba, hawana mahali mtu hata anaweza lima. Hivyo ndivyo amesema. Amesema anataka kubadilisha Kenya, aone kuna mabadiliko, aone watu wanakula, wanakunywa na wanashiba, aone kuna amani. Akasema kuwa if President Ruto hatafanya chenye yeye anataka, ako na uwezo mpaka wa kutuma nyoka, ako na uwezo mpaka wa kutuma mi hata nilikuwa nacheka. Guys, nilikuwa nacheka juzi akisema yeye ndiye alituma the birds. Mimi nilikuwa nasema si angechukua tu nini, kama tuseme kama five lions hivi azimwage huko nini State House, alafu zigurume pale hapo sasa ndio tungejua. Okay, although pia tukirudi kwa Biblia, those things happen. Okay, kuna ile time yenye Mungu alikasirika, akatuma nini, ndege wakakuja wakaharibu, akatuma frogs, guys. So huyu kijana for me kuna time nilikuwa nimeona kama anaweza kuwa ametumwa na Mungu, but saizi mahali nimefika ni kama anatumia bangi. Anafaa achunguzwe vizuri, asikuwe anatumia bangi, watu wangu. And for sure mimi nikiangalia nini comment za watu pale, watu wengi wanasema we kijana, sisi tutakusupport mpaka the DCI wakuue, tutakupea support yenye unataka mpaka tuache umekufa. Au ni watu wanasema hivyo. So guys, mi sina mambo mingi ya kusema. Chenye tu naweza sema, I don't believe him. For me I feel like he's doing content. But achani tuone, we are here. We are here. Achani tuone venye itakuwa.